Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Amen. Ya, asante sana mzee wa Neema. Wewe ni baraka sana. Lakini pia asante sana Chumvi, umekoleza hatari. Leo huko kinawaka. Hello. Leo huko kinaeleweka huko. Na amini saizi uko tayari kumeshaanza. Si ndio? Chumvi siku hizi da unaenda extreme. Una extreme hatari. Nilichotaka kusema ni kwamba tuko huru kweli na hatuna hatia na hatuna dhambi kabisa. Yaani hivi mimi unavyoniona sina dhambi. Nikimwagilia moyo sina dhambi. Niko huru, tena huru kweli kweli. Yaani mwana niliye huru. Ukisikia katika mwana huru, mimi ni nambari 1. Wengine wote mnasubiri. Au naongopa Chumvi? Hello? Ya, ninatamani kuongelea kwa swala la viongozi wetu wa kidini. Mimi binafsi linipiga sana tu kwenye familia yangu. Unajua, usiposema ukweli watu wengine watapataje kupona? Kwa sababu ninachoamini kwamba injili ni nini? Ni habari njema. Lakini watu wameageuza mafundisho, imekuwa sio tena habari njema, imekuwa habari mbaya. Imekuwa habari ya kugombanisha, imekuwa habari ya kutokuelewana kati ya ndugu ndugu, eti kwa sababu nabii kasema, kaona, katabiri, alafu nyinyi huku ndani watu mkafanya nini? Mkavurugana kweli kweli. Sisi tu tulivurugana kweli kweli. Alo? Alo? Kweli nina maumivu yasiyokoma. Yaani waga natamanigi mimi paka kumsemaga huyu nabii. Na nilipanga mimi nimfuate live. Nimwambie ulichokifanya na ulichokipanda kwenye familia yangu ni kitu kimoja kibaya sana. Kibaya mno. Kibaya mno. Kwa hiyo tufike mahali, ndugu zangu mlioko hapa, muwe makini sana na kile unachofanya nini, unachokisikia. Unasikia nini? Unaisikia taarifa gani? Ukisikia taarifa mbaya ambayo inakuchonganisha kati ya ndugu na ndugu, hiyo sio taarifa njema. Kimbia. Kwa sababu sisi kazi yetu tumepewa kufanya kazi ya upatanishi na sio kazi ya uchonganishi. Lakini fikiria unachonganishwa, sawa, haya basi tuchukulie sawa, umeniona mimi ndio sio. Sasa kwa nini mimi usiniondoe kile ambacho umekiona mpaka ukamwambie ndugu yangu? Then what? Wewe una maono bwana? Umeniona mimi ni mwanga. Mimi ndio nafanya vitu vigumu kwa huyu mpaka amelala. Sasa kwa nini usivitoe hivyo? Kwa nini unaenda unagombanisha kati ya ndugu na ndugu mpaka watu wanataka kuuana? Alafu mwisho wa siku umeona kabisa bomu limekuwa bomu, yani haifai tena, na unajua wewe ndio uliotengeneza hichi kitu. Unarudi tena unasema ndugu yangu, patana na ndugu yako. Are you crazy or what? Nabii huyo? Nabii huyo? Nazungumza haya maneno kwa uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo vilifanyika kwenye familia yangu ya Kilili. Tukasambaratishwa huku na huku na huko na huku. Unakutana na ndugu yako anakuangalia, usisogee, huyu atanifanyia ABCD. Eti nabii kasema, who is nabii by the way? Ndugu zangu, tuhubiri habari njema kwa sababu injili ni habari njema. Tupatanishe watu kwa watu, tupatanishe ndugu kwa ndugu, tupatane sisi kwa sisi. Neno ambalo hapo litawale ni upendo. Upendo peke yake ukitawala, Hakuna mtu na mtu anaweza kumgombanisha mtu na mtu. Tuwache uvidudu mtu, ni kitu kigumu sana. Alafu siku ukija kugundulika utabaki na aibu, kwa sababu mwisho wa ubaya ni nini? Ni aibu. Na ndiyo kanisa la leo lilivyo. Watu wengi wamefika mahali hawataki tena kwenda kanisani. Wameamua kukaa nyumbani, kwa sababu akienda anarudi tofauti na alivyoenda, tena anakuwa mgonjwa vile ambavyo alikuwa amekwenda kanisani. Hapana. Hebu ndugu zangu, tuambiane maneno ya hekima, tuambiane maneno ya faraja, tutiane moyo, tufundishane vile ambavyo vitu ambavyo Mungu anataka tufundishane, kwa sababu sisi wote ni nani? Makristo. Kristo anakuwaje mchawi? Wewe ni mchawi kabisa. Wewe unayegombanisha ndugu, wewe ni mchawi namba 1. Uache uchawi. Tunalogana wenyewe kwa wenyewe. Hapana. Hapana. Yaani nimeongea hapa kwa ukali kwa sababu nimekasirika, kwa sababu ni kitu ambacho kilitembea kwenye familia yangu. Nimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha nairudisha familia kutambua nini ambacho tunakifanya. Sawa ndugu zangu? Na ndio maneno yanayoendelea mpaka sasa hivi. Hawa wanachofundisha sicho, na wengine wamo humu, naweza hata nikawaita hapa nikawataja. Wamo kanisa la Freemason, wanafundisha vitu ambavyo havieleweki, wanafundisha uchawi, wachawi kabisa na balaa, na yumo humu. Sio sawa. Tufike mahali tumuogope Mungu, tufike mahali tumuheshimu Mungu, tumuheshimu Mungu. Usichafue kanisa la Mungu. Huyu mzee wa Neema sio mwehu huyu, wala Chumvi anayeongea hapa sio mwehu, ni mtu kabisa, na anaongea vitu kabisa kukutoa mahali kukupeleka mahali. Unatakiwa uwe huru, uwe free kweli. Yaani ukitoka hapa kama unajisikia kumwagilia moyo, wewe kamwagilie. Tena natakiwa nikupe ukamwagilie moyo, maana umeongea vitu konki. Sawa wana wa Mungu, sawa ndugu zangu, narudia tena, hapa mko mahali salama. Yaani ukisikia free chepo ndio hii. Vaa unavyotaka, kunywa unavyotaka, ishi unavyotaka, isipokuwa ukienda kinyume pia sheria ipo pia. Lakini kiroho, yani tuko safi kabisa. Yani hatuna shida. Yani ukitaka hata kuja kukaa hapa madhabahuni hapa ukamwagilia moyo, yani wewe mwagilia tu, haina. Tena natamani unisomee pale kwenye Kumbukumbu la Torati pale. Hem, twende pale dakika 0. Ni zana za ukweli na uwazi. Chukua tele shekeli wewe kaibadili ile ng'ombe ile kaibadilishe pale, kama ni ng'ombe kabadilishe na iwe fedha, alafu uende mbele za madhabahu ya Bwana ukale na kunywa unachotaka, kile kiwe kileo sijui iwe nini. Tena usiende peke yako, uende na mjakazi wako. Ina maana huyu Mungu alikuwa chizi akaongea hayo maneno, alafu unataka kumkosoa Mungu kabisa. Sana sana unajikosoa wewe mwenyewe. Hello?
Yeah.
Japo dakika moja soma tu
Nataka nisome.
lakini imeandikwa pia.
Nataka nisome.
Soma Chumvi.
Yeah. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 26. Nasema hivi: na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako yote.
Umesikia? Ule na kunywa chochote roho yako itakayofanya nini? Itakayotamani. Na hapa Chumvi amesema kwamba wakaondolewa zile nyama tamtamu kama nguruwe, kambale, mkapewa zile ambazo zinaitwa goats, ng'ombe, hizo ndo mnaambiwa kuleni, mbuzi, hizo mnaambiwa mwisho wa siku magoti, goats, viumu. Yani ndugu zangu, Tusiwe wajinga. Ndio maana hata kwenye Wagalatia alisema hivi, enyi Wagalatia msiokuwa na nini? Msiokuwa na nini? Semeni wenyewe. Mimi mtasema na watukana. Enyi Wagalatia msiokuwa na nini? Na akili. Ni nani aliyewaloga? Mbona mlianza kwa alafu mnataka kumalizia kwa wewe? Acha hizo wewe. Wewe ni baraka sana.